Nataka nipasue mbarika kwa sababu huku nje wanawake wanalalamika sana, wanawake wanateseka sana, na inasikitisha kwamba si kina Amina Manyonyo, si Hawara, si mchepuko wala mpango wa kando unaolalamika. Ni wanawake walioolewa kwenye ndoa zao wakizungumzia kwamba baadhi ya wanaume waliowaoa wanaendekeza haya makosa wakati wa kuvumbulana. Sasa mwanamume, kaa kwa kutulia, usikilize mpaka mwisho, na iwapo kutakuwa na kosa ambalo huwa unalifanya, basi nitalitaja hilo kosa, lakini pia nitakupatia na suluhu la kudumu. Yes. Kosa la kwanza ambalo wanaume wengi huwa wanapenda kulifanya, labda pasi na wao kujua, ama wanajua labda ni muda ama tete na haraka zao walizonazo, ni kukimbilia kuvumbulana bila maandalizi, yani foreplay. Mtazamaji na msikilizaji, kosa ambalo hapa huwa linafanywa ni kule kuanza kumvumbula mwanamke wako ama mkeo pasi na kumwandaa, yani bila kumwandaa. Wewe unajua athari ama tatizo analopata mwanamke unapomvumbula bila kumwandaa. Huyo ni mke wako, si kwamba umeenda ukanunua tendo, kwa hivyo wewe una haraka na unajua ukifika kwenye tendo hakuna maandalizi, yani kwenye kununua tendo haufai kuleta mbwembwe, unafaa kufanya kile kilichokupeleka basi, sawa eh? Lakini huyo ni mke wako, mwanamke uliyemchagua, uliyempenda mpaka ukamweka ndani. Anahitajika umuandae kwa takriban dakika 15, 20 mpaka 30. Hiyo ndo inaitwa foreplay. Sawa, unamuandaa kisaikolojia, unamuandaa kimwili, unamuandaa kifikra, yani unamuandaa kiasi cha kwamba mpaka yale mazingira unayaandaa. Akija akipata ile ambience, anajua wazi kweli leo kichwa changu halali ya mume wangu. Tatizo ama athari ya kumvumbula mwanamke wako ama mke wako bila kumwandaa, bila kuwa na zile foreplay, ni kwamba utamsababishia akose hamu ya kuvumbulwa, lakini pia achukie kabisa kuvumbulwa, kwa sababu unamvumbula bila kumtayarisha. Wewe unajua raha ya foreplay, kwenye kusonda unasonda, kwenye kuramba unaramba, kwenye kupiga mnyonyo unapiga mnyonyo. Kuna sehemu ambazo mwanamke ukimdara, mara umemtia ulimi wa masikio, mara umemnyonya chuchu, unaelewa? So zile zote ndio zinasababishia kipochi chake manyoya kutoa ute bin utelezi, sawa eh? Na ule ute bin utelezi ukishatoka automatically, pasi kutumia kilainishi cha aina yoyote, mate ama mafuta, ndio unapata wewe kama lubricant ya kupenetrate, ya kuingiza uume wako kwenye kipochi manyoya kiulaini, kirahisi. Lakini kama itakuwa unaingiza tu uume wako hivi hivi, utamsababishia mwanamke wako awe na minor glances, yani awe na ile michubuko midogo midogo, sawa eh? Yes. Na leo utamsababishia michubuko, kesho michubuko hiyo haijapoa, unaingia sehemu hiyo hiyo. Kwa hivyo hatawahi kufurahia tendo, hatawahi kabisa kufurahia tendo, sawa eh? Alright. So suluhisho mwanamume ni angalau uchukue dakika kwenye 15 mpaka 20 ama 20 mpaka 30 za kumuandaa. Sawa, usiwe na haraka ya kuvumbula, usiwe na tete za kutaka kuingia kwenye kipochi manyoya. Kumbe yule mwanamke ukimjulia vizuri anaweza kukojoa na kufika kileleni bila hata ya wewe kuingiza uume wako. Bora tu Ujue kucheza na mwili wa mwanamke wako. Kwa hivyo suluhu la kudumu hapa, cheza naye, bonga naye, tia naye stori, mshike, mrambe, mnyonye, msonde. Hiyo yote inakusaidia wewe kumtayarisha huyo mwanamke, na bila shaka itakuwa unamvumbula kwa kutumia ute bin utelezi wake yeye mwenyewe. Lakini kosa jingine ambalo wengi huwa wanafanya ni kuwa wabinafsi. Sawa? Kwa nini nasema wanaume wengi huwa ni wabinafsi? Kwa sababu gani? Kosa wanalolifanya kwamba wakiwa kwenye faragha, kwenye sita kwa sita bedini, wakati ule wa kuvumbulana, huwa wanakimbilia kumaliza haja zao. Yaani yeye anajikidhi yeye nini zake, haja zake. Akimaliza hapo analala, anageuka upande wa pili, anakoroma. Hataki kujua mwenzake ameridhika ama hajaridhika. Na hakuna athari kubwa kama kumwacha mwanamke katikati. Yaani wewe huo umefika mshindo, mwanamke wako hajafika mshindo. Wallahi huyo mwanamke atakuwa kisirani, atakuwa bomu la machozi, atakuwa na hasira za mara kwa mara kwa sababu tu haumfikishi kileleni. Na tafiti mbona zimeonyesha kwamba 75% of married women, yani asilimia 75 ya wanawake walio kwenye ndoa hawajawahi na wala hawajui kufika kileleni. Kwa sababu gani? Waume zao ni wabinafsi, kwamba wao wakifika pale wanajikidhi wao tu, zaidi ya kumwambia vua, geuka, sogea juu, avumbule, akojoe, akorome. Vibaya sana sana. Mwanamke ambaye haumfikishi kileleni, kando na kwamba utamweka katika hatari ya yeye kuwa teja wa kujibaka kila siku, lakini utamfanya mwanamke kama huyo arudiane labda ama atafute mwanamume ambaye ataweza kumtosheleza. Kisha kibaya zaidi, iwe unamvumbula mwanamke ambaye kabla kukupata wewe alikuwa na mwanamume ambaye alikuwa anamfikisha kileleni. Shekhe, chako kimekwisha. Mwanamke iwe anaujua mwili wake, aliyekuwa naye zamani alikuwa anamfikisha kileleni, kisha wewe unaingia naye chumbani unampakapaka mate, mara kidogo unanguruma upande wa pili. Utamfanya amtafute yule ex wa zamani, kwa sababu kuna buu bado la muasha na wewe hutaki. Kwa hivyo suluhisho ni hapo, unahakikisha kwamba unakojua wewe wa mwisho. Unahakikisha mwanamke wako kwanza anafika kileleni, alafu wewe unakuja wa pili. Usifanye makosa ya kukojua wewe wa kwanza alafu mwanamke wako ama mke wako ukamwacha njiani. Makosa makubwa sana. Ama hata ikibidi nyote munafika kileleni kwa wakati mmoja. Yaani hakuna wewe unaitafuta pepo, kumbe pepo iko humu humu duniani. Wewe unaijua raha ya kukojoa pamoja na mpenzi wako. Oho. Yaani ile nyote mnafika kileleni kwa pamoja. Badala umwache yeye nyuma, wewe uwe mbele, ama yeye umwache katikati,